Elekea Januari 21 mwaka 2025. Hii itakuwa ni siku ambayo itaandikwa historia kwenye ardhi ya Tanzania, lakini pia hii itakuwa ni siku ambayo kumbukumbu itaandikwa kwa mara ya kwanza. Huenda ikawa vile kama ambavyo mnafikiria, ama huenda isiwe vile ambavyo wengi wanafikiria itakuwa. Nazungumzia ni siku ambayo itakuwa ni siku ya uchaguzi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Viongozi mbalimbali wataweza kuchaguliwa. Sasa wakati tukiwa tunaelekea huko, mwenyekiti wa Chadema Shinyanga amevuliwa madaraka. Huyo anaitwa Emmanuel Ntobi, moja kati ya wafuasi pia wa Freeman Mbowe, kwa sababu alikuwa anaonyesha kabisa mapenzi yake ya dhati kupitia maandiko yake kadha wa kadha ambayo alikuwa anayatumia kuyaandika kupitia mitandao yake ya kijamii. Kuvuliwa kwake kunazua maswali mengi kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea hivi sasa, lakini yote ya yote kuna taarifa kamili ambayo inahusiana na yeye kuvuliwa uongozi wake, lakini kubwa inahusishwa na baadhi ya kauli zake ambazo amekuwa akizichapisha kupitia mitandao yake ya kijamii. Twende ndani ya story na tufahamu ni nini ambacho kimemfanya Emmanuel Ntobi kuweza kuvuliwa madaraka yake ya uwenyekiti wa Chadema Shinyanga. Mimi naitwa Manona, hii ni Dream TV. Kamati tendaji ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, hii ni kanda ya Serengeti ambayo pia inaundwa na mikoa ya Mara, Simiyu na Shinyanga, katika kikao chake ambacho kilifanyika Jumatano ya Januari 8 mwaka 2025, siku ya jana, kilifanyika manispaa ya Shinyanga na kimefikia maamuzi ya kumvua uongozi mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Shinyanga Emmanuel Ntobi kutokana na kukiuka maadili na utovu wa nidhamu, ikiwemo kuchafua viongozi wa chama kitaifa, lakini pia kupitia mitandao ya kijamii ndiko ambako alikuwa akijaribu kuwachafua hawa viongozi wa chama kitaifa. Taarifa ambayo imetolewa Alhamis Januari 9, 2025 na katibu wa Chadema kanda ya Serengeti Bwana Jackson Mnyawami imesema ya kwamba tunapenda kujulisha umma ya kuwa kuanzia sasa Emmanuel Ntobi sio mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Shinyanga. Lakini pia itakumbukwa mwaka 2023 Ntobi pia aliwahi kusimamishwa uwenyekiti wake kwa mwaka mmoja, takriban mwaka mmoja, na hili ilitokana pia na makosa ya kinidhamu. Na hivi karibuni pia alijaribu kuweka wazi hisia zake kwenye mitandao ya kijamii ya kuwa anamuunga mkono mgombea ama pia atampigia kura mgombea Freeman Mbowe wa nafasi ya uwenyekiti. Sasa mwenyekiti pia tunakumbuka ya kwamba tutakumbushwa kwamba aliwahi kuandika maandiko baadhi ambapo kauli hizo ziliweza kuibua hisia za watu ambao wanamuunga mkono mgombea uwenyekiti wa ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Mheshimiwa Tundu Lissu, kwamba maandiko yake yalikuwa ni kwa ajili ya kuweza kumkashifu Mheshimiwa Tundu Antipas Mughwai Lissu. Lakini leo rasmi imetolewa taarifa ya kwamba Emmanuel Ntobi amesimamishwa ama amevuliwa uwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa mkoa wa Shinyanga. Sasa hii ni kuelekea katika uchaguzi ambao unatarajiwa kuweza kufanyika Januari 21 mwaka 2025. Lakini mambo ni mengi ambayo yameendelea kutokea ndani ya chama, lakini pia migongano imekuwa ni mikubwa sana mpaka kuja kufikia tarehe 21. Naamini kuna mengi ambayo tutayaona. Kwa hiyo tuendelee kukaa mkao wa kula, lakini pia usisahau kusubscribe kwa wewe ambao unaendelea kutazama taarifa zetu kadha wa kadha ambazo tunaziweka kupitia Dream TV. Tutakutana baadaye kwa ajili ya kuendelea kuhabarishana zaidi kuhusiana na haya ambayo yanaendelea kutokea kwenye ardhi ya Tanzania. Kwa sasa kampeni zinaendelea, lakini pia wagombea mbalimbali wamekuwa wakifanya mahojiano na vyanzo vya habari na kuweza kuzungumza yale ya kwao ambayo yapo moyoni mwao, ni kwa ajili ya kuweza kujipigia chapuo, kuona namna gani ambavyo wanaweza wakarejea madarakani ama wakashika madaraka ambayo wanahitaji. Tundu Antipas Lissu versus Freeman Mbowe. Kwa kweli sijajua ya kwako inaenda kwa nani, lakini yote ya yote usisahau kuweka maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya kuweka maoni. Tutakutana wasaa mwingine kwa ajili ya kuendelea kuhabarishana zaidi kupitia Dream TV. Endelea kupata kila kilicho bora muda wote. Bye bye.